Kwa jina naitwa Johannes Nyamuhanga, ni mdau wa mpira Shinyanga hii, alafu ni kiongozi wa Simba Shinyanga kama msemaji. Leo hii na majonzi kwa maana kwamba nimeondokewa na mtani wangu ambaye kabla hajawa katibu, ambaye alikuwa ni msemaji, alikuwa ni msemaji mwenzangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye tulikuwa tunashauriana mambo mengi sana kwenye kusema. Kwa kweli msiba mimi kama mimi binafsi umenigusa na kama wana Simba wa Shinyanga, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa karibu sana na watu wake wana Yanga, na tujaribu kushauriana naye sana kwenye mambo ya mpira. Mimi sina zaidi, ila namwambia tuko Mwenyezi Mungu, wote tuko njia moja. Ila nawashauri tu wana Yanga pale alipofikia wapaendeleze, wasikwame, kwa sababu ameacha elimu aliyoacha waitumie ili tuweze kwenda pamoja, kwa sababu bila wao sisi Simba hatupo na bila Simba Yanga hawapo. Kwa hiyo tunaomba ile nguvu aliyokuwa anaitumia wana Yanga nao naomba waitumie hiyo hiyo ili wasishuke. Sije kaonekana bila yeye Yanga haipo Shinyanga. Nafikiri aliwapa wenzie viongozi, wamefanya kazi kama kiongozi na wenzake. Kwa nguvu ile aliyotumia kushauriana na wenzake, wale wenzake waliobaki waipiganie klabu yao ili waendelee kusonga mbele. Wana Yanga wamepoteza mtu. Yaani na tena ni sana, kwa sababu mimi kwa leo hii ukiniambia kwamba nikutafutie watu 100 au watu watatu wa Yanga, lazima ningekutafutia Salamba mara tatu. Yaani ningemleta Salamba, nikamleta Salamba, nikamleta Salamba, kwa sababu wengine siwajui. Lakini kwa kupigana kwake kulisababisha akapata wana Yanga walio wengi kama yeye. Kwa hiyo ina maana kwa upande mwingine hakuwa na ubinafsi. Alitaka yale mawazo yake alionayo kwa ajili ya Yanga awape wana Yanga wenzake. Kwa hiyo alikuwa ni mtu, ni mdau wa mpira na alikuwa anaipenda Yanga kweli kwa moyo mmoja. Mimi kwa wana Simba wenzangu tumepata msiba. Huu ni msiba kwa sababu msiba wa kiongozi wa Yanga ni msiba wa wanasimba. Kikubwa kilichopo ni kwamba tushikamane kwa kipindi hichi, tusaidiane, tushauriane. Mungu ndio kamuita, tusiwepo na maneno maneno mengine ya nyuma nyuma. Tupambane. Mathalan tuko kwenye vita, timu zetu zipo uwanjani, tuziombee zipambane ili tuendelee kutaniana mbele na mbele ili tuweze kufanya vizuri. Asanteni sana.